La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo Jumatano, juma la tano, kipindi cha Kwaresima mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka kitabu cha Danieli sura ya 3 aya ya 14 hadi 20 na aya ya 24 hadi 25 na aya ya 28. Na Injili ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 8 aya 31 hadi 42. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakae nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Wakamjibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa ndugu zangu, katika Injili tuliyoisoma tumesikiliza simulizi ambalo linaeleza kuhusu uhusiano uliopo kati ya Yesu Kristo na Ibrahimu baba wa imani. Ndugu zangu wapendwa, Mwinjili Yohane anatusaidia kutambua kwa jinsi gani Yesu Kristo anafahamu historia nzima ya wana wa Mungu, na pia anatusaidia kutambua utofauti uliopo kati ya Yesu Kristo na Wayahudi na Wayahudi na watu wengine. Wapendwa ndugu zangu, katika Injili Yesu anawaelewesha Wayahudi kuwa kwa sababu wao ni uzao wa Ibrahimu na wanaye baba ambaye ni Mungu, hivyo yawapasa kumwamini Yesu na kukaa kwake, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu na ametumwa na Mungu kufanya mapenzi yake. Hivyo Yesu Kristo anawaambia kwamba atendaye dhambi atakuwa mtumwa wa dhambi, pia mwana akiwaweka huru mtakuwa huru. Ndugu zangu wapendwa, sentensi hii ina maana gani? Mwana akiweka huru mtakuwa huru. Yesu anatuelewesha kuwa yeyote atakayeishi kweli, yaani kumfuata yeye, hakika atakuwa huru na ataishi kwa furaha siku zote. Ndugu zangu wapendwa, tujiulize maswali: ni mara ngapi hatujamkiri Yesu Kristo kuwa kweli yetu? Au ni mambo gani tuliyofanya ambayo yanadhihirisha wazi kutomkiri Yesu Kristo? Wapendwa ndugu zangu, wizi, chuki na wenzetu, mafarakano, matusi, uchoyo na kadhalika, haya yote ni mambo ambayo yanapelekea kutomkiri Yesu Kristo katika maisha yetu. Hivyo ndugu zangu, katika kipindi hiki cha Kwaresma, Mama Kanisa ametupatia kipindi hiki ili tujiweke karibu na Kristo kwa kufunga, kusali, kutubu na kufanya matendo ya huruma kwa wenzetu, ili tuishi ile kweli kwa kumdhihirisha Kristo katika maisha yetu.
Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Nilikuletea tafakari hii ni mimi Frateli John Peter wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.